창세전에 선택된 사람들입니다.
Watu waliochaguliwa kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
우리가 선택한 게 아니고 하나님이 선택했어요.
Sio kwamba sisi tumejichagua, hapana, Mungu alituchagua yeye mwenyewe.
요한복음 15장 16절에도 우리가 하나님 선택한 게 아니라 하나님이 우리를 선택하셨다.
Hata Yohana 15:16, sisi hatukumchagua Mungu bali Mungu yeye alituchagua sisi.
그러면 주실 게 있겠죠.
Basi kama ni hivyo, kutakuwa na kitu cha yeye kutupa sisi.
먼저 꼭 알아야 될 거 있습니다.
Basi kama ni hivyo, leo kuna jambo ambalo lazima sisi tulifahamu kwanza.
성경에는 왜 우상숭배하지 말라 했을까?
Kwa nini Biblia ilisema watu wasiabudu sanamu?
성경에는 특별한 이 명상운동 이런 걸 하지 말라고 되어 있어요.
Kwa nini Biblia inakataza watu wasifanye meditation, aina fulani za meditation?
반드시 이 일이 일어나기 때문입니다.
Kwa sababu jambo hili lazima linatokea, ndio maana Biblia inakataza.
일어나요.
Linatokea jambo hili. Ndio maana tunaambiwa tusifanye.
반드시 굿하고 깨끗하게 하면 할수록 7배로 귀신들이 모여.
Lazima kadiri unavyoagua na kufanya kwa usafi, mapepo yanakuingia mara saba zaidi.
Evil spirits will overtake.
Hapa nimepangilia mimi sasa hivi.
또 완전히 이런 강한 흑암의 망대 요새가 만들어지는 겁니다.
Alafu ngome ya giza yenye nguvu inatengenezeka mahali hapa.
그래서 성경에는 이렇게 하지 말라 그랬어요.
Ndio maana Biblia imekataza tusifanye namna hii.
그걸 알고 요한복음 16장 10절 14절에 보니까 이 사탄이요, 인간을 완전히 장악해서 왕노릇하는 겁니다.
Kwa kufahamu kitu hichi, shetani amekamata ulimwengu kabisa na kutumikisha, Yohana 16:11, 14.
Own dominion the kingdom.
Sasa hivi jambo hili linatokea.
그런데 이 불신자들은 이걸 열심히 해요.
Lakini wasioamini wanafanya bidii kwenye eneo.
So diligently.
Kwa sababu gani? Kipaumbele chao uwezo fulani utatokea hapo.
렘넌트에게 꼭 가르치고 여러분을 꼭 누려야 되면 지금 이 시간에 무슨 일이 벌어지느냐.
Lazima sasa hivi mfurahi kitu cha Remnant, sasa hivi jambo gani linatokea hapa?
마태복음 12장 28절 30절에 하나님의 나라 임하고 사단 결박되면 하나님 나라, 성령 임하고 사단 결박되면 하나님 나라 임하였느니라.
Mathayo 12:28-30, Roho Mtakatifu akiajilia, shetani akifungwa, ufalme wa Mungu utakuwa umekwisha kuajilia.
지금 여러분이 복음과 언약 붙잡고 기도하는 시간에 일어나는 일입니다.
Lazima mkumbuke sasa hivi mnapokamata Injili na agano na kuomba, mambo haya yanatokea.
자, 하나님 안 믿고 우상 숭배하는 자에게 일어나는 일입니다.
Na kwa wale ambao hawaamini Mungu wanaabudu sanamu, jambo hili linatokea.
그래서 이 사람들에게는 이 일이 벌어진단 말이에요.
Ndio maana kwa hao watu jambo hili linatokea, Mwanzo 3 tena 11.
Take place in their lives.
Vivyo hivyo hatumhitaji Mungu.
우리는 얼마든지 능력 얻을 수, 능력 생기는 것 같아요.
Sisi tunaweza kupata nguvu fulani kama vile watapata nguvu fulani.
그래서 네피림이 되는 겁니다.
Ndio maana wanakuwa wa Nephilim.
나중에 다 영적 문제가 점점 심하게 오는 거예요.
Na kule mbele matatizo ya kiroho yanakuwa makali zaidi kwao.
성경에만 가르치지 지구상에 아무도 가르치지 못해. 이렇게 해서 망하는 겁니다.
Biblia peke yake inaelezea kwenye ulimwengu wote, hamna sehemu inaelezea, ndio maana watu wanaangamia namna hii.
Being destroyed in the world.
Na mambo yanakuwa makali zaidi na zaidi.
큰 신전도 짓고요. 계속 하는 겁니다.
Wanajenga matempo makubwa, wanaendelea kufanya vitu hivyo.
이 종교를 만들어내서 막 섬기는 겁니다.
Wanatengeneza dini, wanaziabudu.
그리고 막 어마어마한 형상도 만들고요.
Wanatengeneza hata masanamu makubwa sana.
나중에는 여기 신전도 짓고.
Na kule mbele wanajenga hata matempo makubwa sana.
문제는 이게 우선의 능력이 생긴다 이 말이에요.
Tatizo ni kwamba kipaumbele chao hapa nguvu fulani zinatokea ndio.
Power can be shown.
6가지 운명에 완전히 빠져 이때는 고치지 못하는 거예요.
Na mara baada ya hapo wanatumbukia kwenye hali sita, sababu sioamini na kule hawezi kurekebishika kabisa.
성경은 전 세계 렘넌트들에게 더 나이 들기 전에 여기서 나오도록 만드는 거라.
Tueleze watu wetu wote dunia nzima kabla hawajazeeka zaidi waweze kuwa na vitu hivi.
지금 이 시간에 기도할 때 반드시 하나님 나라의 일이 이루어지는 거예요.
Sasa hivi tunavyoomba kazi za ufalme wa Mungu zinatokea muda huu lazima.
그래서 바울은 이 사실을 사도행전 19장 8절 가지고 하나님 나라에 대해서 담대히 설명했다.
Ndio maana kwa jambo hili na ukweli huu Paulo anaelezea kwa uhodari wa ufalme wa Mungu Matendo 19:8.
여러분이 기도할 때마다 일어나는 일.
Ni jambo ambalo linatokea kila ninyi mnapomwomba Mungu.
하나님 나라의 일이 벌어진다.
Kazi za ufalme wa Mungu zinatokea.
이거를 예수님이 마지막 때 강단에서 한 거예요.
Yesu alielezea kitu hichi katika nyakati za mwisho.
믿으셔야 됩니다.
Aminini kitu hicho.
언제 왔든 그게 중요한 게 아니고 이게 응답입니다.
Haijalishi majibu yamekuja wakati gani, yamekujaje, hili ndio jibu, ufalme wa Mungu.
True answer is God's kingdom.
하나님의 나라 임하는 것이 응답이야.
Majibu kwenu ni ufalme wa Mungu kwa ajili ya kwenye biashara zenu.
여러분 학업에 하나님 나라와 그 일 이루어지는 것이 응답이란 말이에요.
Ufalme wa Mungu na kazi ya Mungu kutokea kwenye masomo yenu, hayo ndio majibu kwenu.
만들어지는 거는 그 뒤에.
Kinachotengenezeka hicho ni kitu ambacho cha baadaye.
이게 먼저 멸망의 시작이 되는 거예요.
Kinachoonekana mbele ya macho ni baadaye, lakini hichi ndicho mwanzo wa maangamivu ya mtu.
그래서 성경에는 하지 말라 그런 거예요.
Ndio maana Biblia imesema tusifanye kitu hicho.
그래서 지금 이 시간도 똑같은 일이 벌어집니다.
Ndio maana hata muda huu mambo yanatokea vivyo hivyo.
기도할 때요.
Unapomwomba Mungu,
어젯밤에 그랬습니다. 여호와의 사자가
jana usiku malaika wa Bwana, Matendo 27:24.
바울이 기도하고 있을 때
Wakati tunamwomba Mungu,
바울아 두려워 말라 가이사 앞에 서야 하리라.
Paulo, usiogope, imekupasa kusimama mbele ya Kaisaria.
반드시 그래야 됩니다.
Lazima jambo hili linatokea.
여러분이 기도하는 이 시간에는 예배하는 시간에 반드시 흑암이 무너지게 돼 있어요.
Muda wa kuomba, muda wa ibada, lazima mamlaka ya giza huwa yanaanguka.
두 가지가 벌어지고 있는 겁니다.
Tukiongea kiurahisi, vitu viwili vinatokea.
Simultaneously taking place.
바울은 이걸 보고 영적 싸움이다 그랬습니다.
Maana Paulo anaeleza jambo hili kama vita vya kiroho.
Spiritual war.
말하면 싸움 상대가 안 돼요.
Tukielezea kwa usahihi, hiki kitu sio kitu cha kupambana na sisi.
우리는 이걸 안 하는 겁니다.
Tatizo ni kwamba sisi hatufanyi hiki kitu.
교인들이 거의 안 믿어요.
Washirika wetu karibu wengi hawaamini kitu hichi.
목사님들 절대 안 믿어. 그래서 안 가르쳐 줍니다.
Hata wachungaji hawaamini, ndio maana siwafundishi.
그래서 세계 교회가 힘 하나도 없고요. 다 문 닫아.
Ndio maana kanisa la dunia halina nguvu hata kidogo, linafunga milango.
Powerless and closing down.
Jambo hili linatokea.
Side is rising.
이게 대단한 걸로 알고 있습니다.
Watu wanadanganyika, wanadhani hili jambo ni hodari sana.
That's so great.
Mwishowe mambo yanakuwa hivi.
상태 6가지.
Hali sita za wasioamini. Huwezi tena kufanya lolote hapo.
이거를 렘넌트에 가르쳐야 돼요.
Tuwafundishe Remnant kitu hicho.
가지고 공부하는 겁니다.
Msome Remnant kwa kufahamu kitu hicho.
제일 먼저 해야 될 게 뭐냐?
Jambo la kwanza la sisi kufanya ni jambo gani?
여러분이 이 축복 누릴 수 있는 자, 영적 시스템이 딱 만들어져야 되겠죠.
Mtengeneze mfumo wa kiroho ambao mtaweza kufurahia baraka hizi kwanza.
이번 주간에는 모든 교역자들이 나는 어떻게 기도하고 어떤 영적 시스템을 누리고 있는가를 확인해야 돼요.
Watendakazi wote wiki hii muhakiki, mimi namwombaje Mungu, nafanyaje hii huduma yangu na kazi za kiroho. Nisipohakiki mfumo wangu wa kiroho, binafsi yangu itakuwa na ngumu.
교역자 생활이 되게 어렵습니다.
Hata maisha yatakuwa ni magumu. Mambo yatakuwa ni magumu, sitaweza.
모든 게 다 힘들어요.
Mambo yote yatakuwa magumu kwangu.
그래도 말이죠. 이렇게 교회에서는 더 이상 무슨 생각을 못하죠. 어려운 겁니다.
Pamoja na hayo, huwezi kufanya maisha, kuishi maisha yote kanisani, mambo yatakuwa magumu.
Be more difficult.
Wiki hii hakikini kitu hicho.
오늘 이번에 당장 응답 안 받아도 괜찮아요. 하나님 주셔야 되니까 분명히 찾아내야 돼요.
Kipindi cha tazopata majibu kwa haraka, hamna shida. Tafuteni kwanza mbele za Mungu kwa uhakika.
이걸 명령하고 가셨다니까요.
Yesu aliamuru kitu hichi alafu akaondoka.
40일 동안에.
Kwa siku 40.
이거 되어지면 사실은 문제될 게 없습니다.
Ukifikia hapo hakutakuwa na jambo lolote, shida yoyote mbele. Hata tatizo likija hakutakuwa na shida wakati ule.
세상 나가면 싸울 수밖에 없잖아요.
Ukienda kwenye ulimwengu siona bali kupambana tu.
원수들도 있고 이상한 사람들이 많잖아요.
Kuna watu wengi wa ajabu, kuna maadui wapo. Huna budi bali kupambana huko nje kwenye ulimwengu.
3등 인생이 되는 거예요.
Unaishi maisha ya namba 3 tu.
교회 가면요 싸울 수밖에 없어. 막 싸워.
Ukienda kanisani huna namna bali ni kugombana pia na watu tu.
그 사람들은 세계복음화 못합니다. 3등 인생이.
Watu aina hiyo hawawezi kufanya uinjilishaji wa dunia, wako namba 3.
Low class people.
Na wengine wanavumilia.
그거는 2등 인생이에요.
Hawa wanaovumilia wanaishi maisha ya namba 2.
1등 인생은 뭐냐?
Maisha namba 1 nini?
참을 필요도 없고 싸울 필요도 없어요.
Hakuna sababu ya kuvumilia wala kugombana na watu.
도와줍니다.
Kuwasaidia ni kuwasaidia. Unashinda huku ukiwasaidia, sivyo?
요셉이 보디발의 집에 가서 헌신하고 도와주면서 이기는 거예요.
Yusufu alishinda kwenye nyumba ya Potifa huku akiwasaidia na kujitoa.
Helping the household.
감옥 갔는데도 말 안 했어요. 그래도 이기는 거예요.
Pamoja na kwamba alizushiwa na kutupwa gerezani, hakuongea neno lolote, alishinda, sivyo?
Was able to win without fighting.
얘기를 다 도와주고 했는데도 그 사람들이 안 도와줘서 그래도 이기는 거예요.
Pamoja na kwamba alikwenda kule gerezani akamsaidia yule waziri, ingawa yeye kumsaidia hakuongea chochote, lakini alishinda.
To win without fighting.
Haina shida.
Became the governor.
총리 되기 전에 응답 누리고 있었다.
Tayari alikuwa anafurahi majibu kabla ya kuwa waziri mkuu.
Prior to becoming the governor.
벌벌 떨었잖아요.
Kaka zake wakifahamu jambo hilo walitetemeka.
형님들은 나에게 악을 베풀었으나 하나님은 저에게 선으로 갚으셨습니다.
Kaka zangu, ingawa ninyi mlifanya mabaya, Mungu amegeuza kwa mabaya, kwa mema.
걱정하지 마세요.
Usiogope.
형님들의 모든 자녀를 책임지겠습니다.
Msiogope, mimi nitakuwa responsible kwa watoto wenu wote.
아버지 야곱이 소천하신 날 그런 일이 벌어졌어요.
Jambo lilitokea siku ambayo baba yao Yakobo alikuwa amefariki.
Away.
우리 교회 렘넌트에게 이런 거 안 가르친다면은 우리는 똑같은 교회 돼요. 그 필요 없는 교회.
Tusipowafundisha mambo haya remnant wetu kanisani kwetu, tutakuwa makanisa kama yale mengine ambayo hayana maana, hayahitajiki.
그래서 예수님께서 망대를 얘기한 거예요.
Ndio maana Yesu alizungumzia habari ya ngome, ngome ya kiti cha enzi, sivyo?
망대를. 그렇죠. 저는 기도하는 중에 이렇게 찾아졌다. 이
Mimi katikati ya kuomba niligundua kitu hichi.
말이에요. 마음에 안 들면 안 하면 돼요. 예수님께서 하신 건 해야 돼요.
Kama ufurahii usifanye, lakini Yesu alifanya kitu hichi, hizi ngome 7.
이걸 그냥 24 하는 겁니다.
Kufanya hicho kitu masaa 24 tu, masaa 24 tu ufanya.
24예요. 플랫폼이 만들어져.
Platform inatengenezeka.
왜 손님이 안 올까요? 갈 필요가 없으니까.
Kwa nini wageni hawaji? Hakuna sababu ya kwenda.
플랫폼이 없어요.
Hauna platform, ndio maana.
왜 나는 응답이 안 올까요? 이게 없으니까.
Kwa nini mimi sina majibu? Sina platform, ndio maana.
여기에 됩니다.
Lazima ukumbuke kitu hichi.
렘넌트가 이 플랫폼을 갖고 있으면 사람들이 와요.
Remnant mkiwa na hii platform watu watawajia tu.
Bound to come to you
Hamtakuwa na sababu ya kuogopa vitu vingine wakati ule.
without anything else.
보좌의 여정을 가는 거예요.
Alafu uende kwenye safari ya kiti cha enzi cha Mungu.
여정이 아니요. 보좌의 여정. 이거 예수님이 얘기했잖아. 이걸 25 하는 겁니다.
Yesu alisema kitu hichi masaa 25.
The throne's journey.
Kwa sasa hivi fanya tu.
보좌의 이정표를 심는 겁니다.
Sisi tunapanda hizi mbao za mielekeo za kiti cha enzi, tunaiinua na kuimarisha,
응답이 되는 겁니다.
na haya yanakuwa majibu ya milele hata milele. Ni kitu tofauti.
아시겠죠?
Umeelewa?
지금 무슨 일이 벌어지고 있냐? 이 일이 벌어지고.
Sasa jambo gani linatokea? Jambo hili linatokea sasa hivi.
지금 곳에 사단이 결박되는 일이 지금 벌어지고 있어요.
Sasa hivi. Jambo ambalo linatokea sasa hivi, Roho Mtakatifu kuja na shetani kufungwa.
여러분은 기도하고 있는데 하나님 나라의 일이 이루어지는 거예요.
Ninyi mkiwa mnaomba, kazi za ufalme wa Mungu zinatendeka.
바울이 이걸 아는 겁니다.
Paulo alijua kitu hicho.
여러분 위기 때도 걱정하지 말고 바울이 위기 놓인데 바울아 두려워 말라.
Hata wakati wa hatari msigo, Paulo anaambia usiogope Paulo.
이 두 가지인 겁니다.
Vitu viwili hivi vinatokea.
Two things are right now.
여러분과 여러분들 조금만 시작하면 됩니다.
Kama hivyo basi, ninyi mkianza kidogo tu na remnant basi inatosha.
눈 뜨면 5분 이상 하세요.
Fungua tu macho dakika 5, fanyeni kitu hichi bila wasiwasi.
5 minutes.
Hamna mfumo, ndio maana
축복 다 와 있는데 시스템이 없어.
baraka zote zimefika, lakini hauna mfumo.
아침에 5분 10분만 해도 되는데 안 해요.
Ukiamka asubuhi dakika 5 dakika 10 tukifanya inawezekana, lakini hufanyi.
때만 다 해도 밤에 5분 10분만 하고 자도 되는데 안 해.
Unafanya mambo yote, unaweza kufanya mambo yote na usiku ukafanya dakika 5 dakika 10, lakini watu hawafanyi.
You don't have the spiritual system.
낮에는 안 되는 거죠.
Ndio maana hata mchana hautuendei vizuri.
삼집중하세요.
Umakini mtatu.
이게 건강 회복 비결입니다.
Fanya tu, huwezi kulinganisha na urejesho wa afya ya mtu.
저는 그냥 눈 뜨면 계속합니다.
Mimi nikifungua tu macho yangu nafanya kitu hicho.
이러면은 이제는 25라고 하는 것이 탁 만들어져요.
Nikifikia hapo kitu ambacho naita masaa 25 kinatokea chenyewe.
Will be formed.
Sivyo, inakuwa tayari hiyo.
요때 이제 여러분 자신이 느낍니다. 아, 내가 이제 응답을 받구나.
Wakati ule utahisi kwenye binafsi yako, aha, kumbe mimi sasa hivi napata majibu.
그럼 여러분이 아, 이게 이제 다른 사람이 보고 응답 받구나.
Na hata wengine wataangalia watasema, aha, kumbe huyu mtu anapata majibu.
Are receiving answers.
다른 사람에게 전달되고 역사 일어납니다.
Mwisho kazi ya Mungu itatokea pale utakapopeleka na kuendelea kitu hichi kwa watu wengine.
알게 되지요.
Mtaweza kuelewa, sivyo?
요 두 개 사이 이런 일이 벌어져요.
Haya mambo yatokea katikati ya haya mambo mawili.
기독교는 하나님이 주신 이거 안 믿는데 지금 3단체는 이걸 하고 있어요.
Wakristo wafanye kitu hichi ambacho Mungu anatupa, lakini mataasisi yale matatu yanafanya vitu hivi.
교회는 하나님 주신 이거 안 하고 있습니다.
Kanisa lifanye kitu hichi ambacho Mungu ametupa,
On the right hand side.
3단체는 이걸 하고 있어요.
lakini taasisi tatu zinafanya jambo hili.
3단체는 부흥되는 것처럼 보입니다.
Taasisi tatu zinaonekana kama vile zinapata uamsho.
Through this revival and growth.
유럽교회는 이미 문을 닫았습니다.
Ndio maana tayari makanisa ya Ulaya yamefunga milango.
유럽교회가 닫은 게 아니고 하나님이 닫은 겁니다.
Sio kama kanisa la Ulaya limefunga milango, Mungu amefunga milango ya makanisa ya Ulaya.
God that closed them down.
Makanisa ya Marekani yameanza kufunga milango.
급하게 닫아요.
Yanafunga kwa haraka.
They are rapidly closing down.
Ni Mungu anafunga mwenyewe.
뭐 그런 게 필요 없어요.
Hivyo havihitajiki.
왜냐하면은 이 답이 없고 이거 안 하는 교회는 못 이겨요.
Kwa sababu makanisa ambayo hayana majibu yafanye kitu hichi hayawezi kushinda. Ndio maana
Three organizations.
심각하게 알아들으셔야 됩니다.
leo uelewe kwa ukali zaidi kidogo.
Seriously.
Kuanzia wiki hii kikini,
아, 내가 이거 어떻게 되고 있는지.
mimi niko kwenye hali gani kwenye ile eneo?
먹고 사는 걱정하지 마. 그건 너무 너무 무너진 지 오래된 거예요.
Usiogope juu habari ya kula na kuishi, hicho kitu kilishaanguka tangu zamani. Ingia huko.
그래서 아주 기초로 내려가서 내가 뭐 전략하더라도요, 안 먹더라도 세우세요.
Niende kwenye msingi kabisa kule chini sakafuni, hata kama sili niimarishe kitu hichi.
혹시나 옛날에 저를 알고 있는 사람들은 저를 어떻게 알고 있냐면요, 전혀 돈을 안 쓰는 사람으로 알고 있어요.
Watu ambao wanafahamu zamani wanafahamu kama mtu ambaye hatumiagi pesa kabisa.
Treat other people.
Kwa sababu gani? Sikuwa na pesa, ndio maana.
없는데 내가 쓰면 안 되잖아요.
Kama sina pesa, siwezi kutumia pesa.
아니, 없는데 내가 쓰거나 빚을 내거나 하면 그건 정신병이지 어떻게 쓰겠습니까?
Kama sina pesa kuazima, sio na kutumia, nikifanya hivyo nitakuwa mtu ambaye ana magonjwa ya akili.
그러니까 사람 만나는 시간도 적어져. 왜냐면 만나 돌아다니면 써야 된다니까.
Ndio hata muda wangu kukutana na watu ulikuwa mdogo, sababu nikutana na watu lazima nitumie pesa, tutembee kule na kule.
자, 그 중요한 학생 때 돈 쓰고 돌아다니면 시간 쓰지 돈 쓰지 다 써요. 그렇죠?
Ule muda muhimu wa kuwa mwanafunzi unatumia pesa, unatumia muda, unatembea tu, sivyo?
걱정할 필요가 없어요.
Hakuna sababu ya kuogopa.
저는 이거 준비했어요.
Mimi nilifanya maandalizi ya vitu hivyo wakati ule.
밖에 못 나가고 또 저는 유학 간다 꿈이지 가다 못해요. 갈 수가 없어, 저는.
Hata kutoka nje kwenda kusoma nje ya nchi ilikuwa ni ndoto, lakini sikuweza kupata nafasi ya kwenda.
괜찮아요.
Hakuna shida.
저는 이거 준비했어요.
Mimi nilifanya maandalizi haya tu.
간 게 잘못됐단 말이에요. 저는 유학 갔으면 아마 영어는 잘했을 겁니다. 능통하게.
Sio kwamba kwenda nje ni vibaya. Mimi ningeenda ningeweza kuongea Kiingereza vizuri, kwa sababu mimi ni mtu mwongeaji sana, ningeweza kuongea Kiingereza vizuri.
이거 준비하세요.
Fanya maandalizi ya kitu hichi.
아무 걱정하지 말고 하세요.
Usiogope bila kitu chochote, fanya kitu hichi.
Prepare this.
렘넌트에게 심어줘야 돼.
Pandikizeni kitu hichi kwa remnant.
Now remnants.
심겼다. 이 시스템 갖춰졌다. 이제 걱정할 게 없다.
Kama kitu hiki kipo ndani yangu kimepandikizika, basi kuanzia muda ule sina sababu ya kuogopa chochote.
자, 최고의 축복은 이게 안 되니까 예수님이 말씀한 거거든요. 이게 안 되니까 어려운 거예요.
Baraka kuu kabisa ambayo Yesu alizungumza haiko nami, ndio maana mambo yanakuwa magumu ambayo Yesu alizungumza.
장학위원회 서밋장이 너무 중요합니다.
Hii kamati ya ufadhili ni ya muhimu sana.
부르신 이유 설명했습니다.
Sababu ya kuwaita ninyi kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Chose you before creation.
시간에서 다 못 쓰겠습니다만 한 7가지 나왔어요.
Kwa sababu ya muda sitaandika vyote, lakini kuna vitu saba viko hapa.
3절에 하늘에 속한 모든 신령한 복을 주기 위해서다.
Mstari wa 3, kwa ajili ya kutupa baraka za rohoni zote za mbinguni, sivyo?
또 5절에는 하나님의 자녀가 되게 하기 위함이다.
Na pia mstari wa 5, kwa ajili ya kutufanya sisi kuwa wana wa Mungu.
6절에 은혜와 영광을 찬송토록 하기 위해 불렀다.
Sisi kwa ajili ya kumpa yeye kupata neema na kumrudishia yeye utukufu. Mstari wa 6.
모든 지혜와 총명을 넘치게 주기 위해서 불렀다.
Ametoka kwa ajili ya kutupa sisi hekima na ujuzi uliozidi. Mstari wa 8.
The riches of God's grace and wisdom.
비밀을 알려주기 위해서 불렀다.
Na sisi kwa ajili ya kufahamu siri hizo. Mstari wa 9.
굉장한 거 나왔죠?
Ni vitu vikubwa vinatokea hapa.
하늘과 땅에 있는 것을 그리스도 안에서 통일된다는 사실을 알려주기 위해서 불렀다.
Kwa ajili ya kwamba mambo yote yameunganishwa yaliyo chini ya mbingu na juu ya mbingu, ndani ya Kristo. Mstari wa 10.
오늘 본문 나왔어요.
Mstari wa 10 unaelezea kitu hiki.
The seventh thing is
기업으로 삼으시고 성령으로 인치셨다. 도장 딱 찍어.
Amekuita wewe kama urithi na amekugonga muhuri kwa Roho Mtakatifu.
7가지 나왔어요.
Vitu saba vinatokea hapa.
그리고 꼭 본문 자세히 보시고 여러분이 이해가 되도록 간단하게 한번 적어보겠습니다.
Angalieni maandiko makuu mtaelewa, nitaandika kwa urahisi ili muweze kuelewa.
하늘에 속한 신령한 복.
Baraka za mbinguni, baraka za rohoni.
He close to us.
세상에서 열심히 하고 노력했더니 잘 된다. 그거는 불신자라도 하는 거요. 당연한 거고 하늘에 있는 신령한 복을
Ametupa baraka za mbinguni za rohoni, sio kufanya kwa bidii mambo kutokea, hata wasioamini wanaweza kufanya kwa bidii mambo yakawatokea.
Called you in order to give to you the spiritual blessings.
축복을 알도록 하기 불.
Ametuita ili tufahamu baraka za kuwa watoto wa Mungu. Mstari wa 5.
세 번째는 뭐라고 되어 있냐면은 와 영광을 찬송케 하기 위해서.
Namba 3 ni kitu gani? Kwa ajili ya kumpa yeye utukufu na neema yake kuifahamu.
쉽게 말하면 하나님의 영광을 나타내기 위해서.
Kifupi ni kwa ajili ya kudhihirisha utukufu wa Mungu.
부른 이유를 설명했다.
Alielezea kitu hicho Yesu.
모든, 이게 모든 단어가 나왔어요. 모든 지혜와 총명을 넘치게 하기 위해서.
Neno vyote kwa ajili ya kuvuka hekima na ujuzi wote.
Abundantly.
세상 그 정도 아닙니다. 총명을 넘치게 하기 위해서.
Sio katika kiwango cha ulimwengu, katika kuvuka ujuzi wote.
더 중요한 건요.
자, zaidi.
그 뜻의 비밀을 알리기 위해서.
Kutujulisha siri hizo.
부르신 이유예요.
Sababu ya ninyi kuitwa jamani.
예. 그 비밀을 알리게 불렀는데 여섯 번째 뭐라고 돼 있어요?
Ameita kwa ajili ya siri. Namba 6 anasema kitu gani?
아주 중요한 말이에요.
Neno la muhimu sana hapa linatokea.
하늘과 땅에 있는 것이 그리스도 안에서 통일되는 사실을 알리기 위해서.
Kwa ajili ya kujulisha ninyi ukweli kwamba vitu vyote vinatiishwa na kuunganishwa ndani ya Kristo mbinguni na hata duniani.
자, 이걸 잘 모르니까 응답받기 힘들지요.
Kwa sababu ufahamu kitu hichi ni ngumu sana kupata majibu, sivyo?
Receive answers.
Mstari wa 10 huu.
마지막에 뭐가 나왔나 하면 여러분을 기업으로 삼으시고
Kitu cha mwisho ni nini hapo? Kawaita kama warithi, watu wa urithi.
거기다가 성령으로 인쳤단 말은요. 하나님께 도장을 딱 찍었어요.
Manake nini? Kwa Roho Mtakatifu kuwagonga muhuri.
그래서 보증이 되게 하셨다.
Ndio maana amesema amefanya kuwa rabuni, ameweka garanti yenu.
13절에서 11절에서 14절까지.
Mstari wa 11 mpaka wa 14.
11 through 14.
내용입니다.
Tumesoma haya maandiko makuu leo.
지금 여러분은 회사에 가 있는 게 아니라 여기에서 지금.
Sio kule kwenye makampuni yenu, hapa mlipo sasa hivi ninyi.
The sanctuary to worship.
하나님은 여러분 회사에 이렇게 나타나요.
Mkiwa kwenye makampuni yenu, Mungu anataka mambo yao hivi.
걱정하지 말고 기다리세요.
Msiogope, ombeni Mungu tu.
자, 한 1년 후에 어떻게 되는가 한번 보세요. 걱정하지 말고 기다리세요.
Mwaka mmoja ujao mambo gani yatatokea, bila kuogopa, ombeni Mungu tu muone.
우리 교회와 현장에 중요한 거 많이 남았습니다. 하나님의 역사를 기다리세요.
Kuna vitu vingi vimebaki kwenye makanisa yetu na shamba la Bwana, tusubiri Mungu atafanya nini.
For our church.
크게 세 가지입니다.
Ndio maana kwa ukubwa vitu vitatu tunaona hapa.
우리 렘넌트를 영적 summit으로 먼저 만들어라.
Tuwafanye kwanza remnant wetu wa vilele wa kiroho kwanza.
이게 결론입니다. 그렇죠?
Ili ni hitimisho, si ndio?
이것 때문에 불렀다.
Haya niliyomo ametuita kwa sababu hii.
똑같은 거 세상에 있는 거 주려고 그리스도의 십자가 못 박힌 게 아니란 말이에요. 이거 주려고 부르셨다.
Yesu alisulubiwa pale msalabani kutupa vitu vile kama vya ulimwengu ili kutupa vitu hivi sisi.
Things God called us.
노예로 갈 때 영적 summit이 먼저 됐어요.
Wakati Yusufu anakwenda utumwani tayari alikuwa ni kilele wa kiroho, sivyo?
왕 앞에 나갔을 때 왕보다 영적 summit이 먼저 됐어요.
Daudi alipokwenda mbele ya mfalme alikuwa kilele wa kiroho zaidi ya mfalme kwanza. Kumbuka kitu hicho.
여러분들은 부모님을 교육할 수가 없어.
Ninyi hamwezi kuelimisha wazazi wenu.
Your parents.
Ninyi lazima muwe vilele wa kiroho.
학교 가서 선생님들을 훈련시킬 수가 없어.
Ninyi hamwezi kuwapa mafunzo walimu wenu kule shuleni kwenu.
이게 되는 겁니다.
Kuweni hivyo kwanza vilele wa kiroho.
어디 여러분들 어른들을 훈련시키고 오라 가라 못해요.
Hamwezi kuambia watu wazima fanya hivi fanya kile, kuwapa mafunzo.
여기 먼저 대부분 따라와야 돼.
Lazima kwanza muwe vilele wa kiroho, vingine vitafuata vyote.
받는 거 줄줄줄 따라왔다니까.
Watu walimfuatafuata Yusufu kwa ajili ya kupata majibu.
그걸 놓치면 안 돼.
Usipoteze kitu hicho,
다윗 한 명이 응답받으니까 전 나라가 다 따라왔어요.
kwa sababu Daudi alipata majibu, nchi nzima ikamfuata.
Then the rest of the kingdom
Huyo ni mfalme wa kweli. Naelewa?
우리 어른들이 뭘 해줘야 되느냐 꼭 해야 돼요. 이걸 도와줘야 되고 그 다음에
Sisi tunafanya nini? Tuwasaidie kitu hicho, alafu mara baada ya hapo,
And you need to absolutely remember.
ili ni hitimisho msimu wa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili.
금요일 날에는 뭐 해야 됩니까?
Ijumaa tufanye nini?
힐링 해야 됩니다.
Kuleta uponyaji, healing.
상처 많습니다.
Majeraha ni mengi,
고쳐줘야 됩니다.
tuwaponye watu.
저 북한에 넘어간 사람들 상처 많습니다. 고쳐줘야 돼요.
Wale watu ambao toka kule Korea Kaskazini kuja hapa na majeraha mengi, tuwaletee uponyaji.
병도 있어요. 고쳐줘야 돼요.
Hata watu wana magonjwa tuwaletee uponyaji.
토요일에 우리 렘넌트들이 진짜 기도할 줄 알고 달란트 찾도록 만들어줘야 돼요.
Jumamosi tuletee watu wetu kweli kufahamu kuomba na kugundua talenti zao.
주일은 오늘 아닙니까?
Jumapili leo,
말씀과 예배 흐름 타고 최고의 날이 되어야 돼요.
kuwa ndani ya mkondo wa neno la Mungu na kuifanya siku kuwa bora kuliko siku nyingine zote.
The word and worship.
Siku ya leo kuwa siku bora kuliko zote.
Best day of life.
Lazima tufungue kitu hicho haraka.
결론 세 가지 뜰을 여기에 만드는 겁니다.
Alafu hitimisho, kutengeneza hapa hizo kumbi tatu.
기도 여러분 24하세요.
Maombi ombeni masaa 24.
기도 24가 뭔지 25가 뭔지 아는 거예요.
Remnant ambao waliendesha ulimwengu wale saba walijua maombi ya masaa 24, 25 ni nini walijua.
찾아올 수 있는 교회.
Kanisa ambalo watu mataifa mbalimbali wanaweza kuliendea na kulijia.
Come and find us.
Tuwe hivyo.
또 병든 자들이 찾아올 수 있는 교회.
Alafu ili wagonjwa waweze kutujia wakati ule.
237 나라 5천 종족의 렘넌트들이 저런 중요한 일꾼들이 찾아올 수 있는 교회.
Kanisa ambalo mataifa 7 na makabila 5,000 ambao wanaweza kuliendea kanisa namna hiyo.
그래 이 언약 잡으시고 이 본주의도 쓰지 마 조급하지도 마세요. 여러분의 응답 틀림없이 오게 될 것입니다.
Kamateni agano hili, msifanye kwa haraka wala msitumie ubinadamu wenu. Majibu lazima yatakuja bila wasiwasi.
여러분 남은 생에 하나님의 영광이 온 땅에 넘쳐나기를 예수 그리스도 이름으로 축복합니다.
Na ubariki kwa jina la Yesu Kristo kwenye maisha yetu yaliyobaki, utukufu wa Mungu utokee juu ya uso wa nchi yote.
Your lifetime.
중요한 주간 되기를 바랍니다.
Natamani na waomba wiki hii ikawe wiki ya muhimu. Tuombe.
감사드립니다.
Mungu, ninakushukuru.
이번 주간이 또 하나의 하나님 나라의 일이 이루어지게 하옵소서.
Wiki hii pia Mungu ikawa wiki ambayo ufalme wako Mungu na kazi yako kwenda kutokea.
우리는 오늘 경배하고 있습니다.
Sisi tunakuabudu wewe leo Mungu.
18만 5천을 멸한 앗수르 군대를 이긴 주의 사자를 보내주옵소서.
Tutumie malaika wa Bwana ambaye aliwaangamiza wale majeshi 85,000 wa majeshi ya Ashuru.
Assyrian army.
모세 앞서 모세 뒤에서 길을 인도한 것처럼 하나님의 사람들을 인도해 주옵소서.
Mungu waongoze watu wako kama ulivyomuongoza Musa mbele na nyuma.
어젯밤에 여호와의 사자가 바울아 두려워 말라 가이사 앞에 서리라는 언약이 성취되게 하옵소서.
Agano Mungu la Paulo, usiogope. Malaika wa Bwana jana usiku alimtokea pale akamwambia usiogope. Agano likatimilike Mungu.
기도하옵나이다.
Nimeomba katika jina la Yesu Kristo, amina.